Mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kusanyeni watu wote, waleteni kwangu, waleteni na watoto hata wazee. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Mpigeni yule mwovu atawakimbia, nikaribieni nami nitawakaribia. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Ibada ya Jumatano ya Majivu haiishi kwa kupakwa majivu tu. Ukipakwa majivu tu na kuondoka unakuwa ni mshirikina kama washirikina wengine. Ukipakwa majivu tulia mpaka misa iishe. Mpaka misa hii iishe. Naona hapa kuna watu wanapaka majivu wanaondoka, wanapaka majivu wanaondoka. Ukiondoka wewe ni mkorofi kama wakorofi wengine, na kuja kwako kupaka majivu inakuwa hakuna maana. Ibada itakamilika, ibada itakamilika kwa padri kusema nendeni na amani. Sawa pendo? Wewe mwapashe wanaondoka. Wewe kama unataka kuondoka, ijua kwamba umecheza makida makida. Yaani umetwanga maji kwenye karai. Ibada inakamilika kwa padri kusema nendeni na amani. Sawa? Hata kama wewe hujagi kanisani, utapata baraka zote baada ya padri kutoa baraka ya mwisho. Hata kama umejidini ndio umefika hapa, ibada yako itakamilika kwa padri kuwaruhusu muondoke, sio kwa kutoroka. Umeelewa penda? Tumeelewana vizuri eh? Na nyinyi watoto wa shule mnaenda wapi sasa hivi? Kwao wapi? Kwani mimi sina kwetu? Basi na mimi naenda kwetu. Na mimi nimechoka, na mimi naenda kwetu. Kwani mimi sichoki? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukubaliane watoto. Na mimi niende kwetu. Maana mimi naenda kwetu. Watoto wazuri hakuna kuondoka. Sasa umesikia watoto wazuri? Hakuna kuondoka. Sasa hivi hakuna shule ya kuletea, baki hapa. Sawa? Tumeelewana wapendwa eh? Usiondoke. Ibada na baraka zote inakamilika kwa kupata baraka ya mwisho. Wanakuwa endelee.